Atakayeamua Dar es Salaam Derby pale visiwani Zanzibar tayari ashajulikana, lakini wengi wamekuwa na imani kuwa akisimama yeye katikati ya Young Africans huwa anapata matokeo yaliyo bora. Ni nani huyo? Na kwa nini nimekuambia kwamba huwa akisimama kwenye mechi za Young Africans wamekuwa wakipata matokeo na wamekuwa na imani nayo? Ndio maana nikaanza na kauli nikakwambia kauli moja ya afisa habari wa klabu ya Young Africans anayopenda kusema kama unaweza kufanya chochote ili klabu yako ya Yanga iweze kushinda, basi unaruhusiwa kufanya. Kwa hiyo wamefika mbali mpaka kuwa wana imani kuwa naye akisimama Young Africans anaweza kafanya vizuri zaidi. Ni nani huyo? Kwa nini nimekuambia kwamba huenda akisimama katikati wana Yanga huwa wanafurahi? Baada ya kuiona seti hii, wana Young Africans wengi wamefurahia kwa hili. Ni yupi? Tunaye hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Lakini kabla ya kujuza taarifa gani, kwa nini nikwambia wananchi wamefurahi, ni kujuza tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kujipatia pool table bora na za kisasa, wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia kitu kilicho bora. Na kukumbusha tu, kwa sasa zama za kombe la dunia ambazo wanaume kwa sasa ratiba imebadilika, tunalala mchana, usiku ndo tunafanya kazi. Kwa hiyo ina maana usiku tunacheki zetu kombe la dunia. Sasa kuna muda fulani wa kuwa unatulia, unaweza kuwa ule muda unautumia kucheza pool table, na pool table zilizo bora zinatoka Tannice. Kasim kiongozi, kumekucha ndugu yangu.
Kumekucha na makucha yake.
Kumekucha makucha yake. Jana nilisikia kwamba Ronaldo akifunga haya mengine mnaachiwa nyie.
Na nadhani umeona dunia kwamba dunia yote imefurahi kwa goti kufunga.
Eti dunia imefurahi. Aliyefurahi ni Ronaldo na mashabiki yake, sio dunia kufurahi. Ni mashabiki wa Ronaldo na timu yake, lakini sio mashabiki upande wa Messi. Hamna, tumechukia kama sisi mashabiki wa Messi lialia. Bana, mwamuzi atakayechezesha mchezo wa Dar es Salaam Derby utakaochezwa pale visiwani Zanzibar majira ya saa 10 hii leo. Kumbuka biashara ilianzia kule Mwanza, achana ya Mwanza. Sasa zamu hii ni ligi kuu ya NBC. Ni Ahmed Arajiga ndiye atakayezisimamia sheria 17. Wengine wamesema huwa akichezesha mechi za Yanga nyingi, Young Africans huwa wanashinda na wamekuwa na imani. Leo hii mashabiki wa mpira wa Tanzania wamefika kuwa na imani mbalimbali, kwa hata mtangazaji anayetangaza mpira huo akiwa ni fulani anakuambia tunashinda, akiwa nane tunashinda, lakini wanasema fulani akitutangazia sisi hatushindi, fulani akisimama katikati hatushindi. Yaani watu wa mpira wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo leo tunaviamini na vinabebeka kwa imani. Moja kubwa ambacho kimezungumzwa ni ulipata story ya mganga wa Ghana ambacho alikizungumza kuhusu Harry Kane si kabla ya mechi ya jana ambayo imechezwa usiku.
Kwamba Kenya hatofunga au?
Hiyo nayo nimekuwa na imani. Sasa hiyo ndio ambayo ni imani ambayo nimeanza nayo. Kwa hata kesi simamia sheria 17 ni Ahmed Arajiga za mchezo wa Dar es Salaam ndio utakaocheza visiwani Zanzibar. Watu wamefikia kuwa na imani kuwa akichezesha Young Africans ana uwezo wa kupata matokeo yaliyo mazuri. Tuachane swala la matokeo mazuri, tuachane na imani ya mashabiki wa Young Africans kumuona Ahmed Arajiga katikati. Bakari Kasim, mjadala wetu uanzie hapa. Waamuzi wa Tanzania tumeshasema huwa ni kilio kikubwa sana. Leo ligi kuu nilihesabu ndani ya mizunguko mitano, huyu huyu Ahmed Arajiga ambaye amekabidhiwa Dar es Salaam Derby alichezesha Mzizima Derby na aliondolewa kwenye orodha ya waamuzi watakaohusika kwenye michezo mitano ijayo au kwenye orodha ya michezo mitano ya ligi kuu, wakati ligi tu inaanza ya msimu huu, msimu wa 25-26. Leo hii ndiye amepewa karata au ni turufu ambayo Simba wanaitazama kwa macho yote, Young Africans wanaitazama mechi hii kwa jicho lingine ambalo kwao ni fainali, kwamba wanaendelea kushinda mechi zao. Ahmed Arajiga kukabidhiwa dabi hii ni mwamuzi ambaye ana experience, tunasema ni miongoni mwa waamuzi bora nchini Tanzania, lakini naye amekuwa bado na makosa yale yale ambayo kamati ya masaa 72 inapokuja unaambiwa alishindwa kutafsiri kipengele fulani, kipengele fulani, alishindwa kufanya hivi, mwisho wa siku anafungiwa.
TFF wameangalia cream ya waamuzi bora sana, ndio ambao wamewachagua kwa kushirikiana na bodi ya ligi ambao ni wana kazi pamoja.
Bodi ndio, ndio wanausimamia.
Ukiangalia seti ya waamuzi, Mohamed Arajiga umemzungumza hapo, mshika kibendera nambari 1 ni Dismas, mshika kibendera namba 2 ni Sudi Huseni na fourth official ni Helsasi.
Dismas. Ndio.
Kwa hiyo ukitazama hii cream unaona kwamba wameangalia waamuzi ambao wapo kwenye viwango bora na wamewapa mchezo bora zaidi.
Ndio.
Umegusia ishu ya Arajiga. Unapomzungumza Mohamed Arajiga ni miongoni mwa waamuzi ambao kwetu sisi kwenye ligi yetu ni waamuzi bora sana na ameshabeba tuzo kadhaa za mwamuzi bora wa msimu.
Ndio. Ndio.
Mohamed Arajiga. Kuwa bora haimaanishi kwamba haukosei, lakini makosa yanapotokea yanajirudia jirudia, watu wanakuwa na mashaka na ubora wako.
Ndio.
Mohamed Arajiga ambaye tunamzungumza, mechi ambayo ilifanya akafungiwa miezi 6 ilikuwa ni mechi ya Yanga na Azam, ilikuwa sare ya 2-2.
Kama utakumbuka kipindi Faisal anacheza Yanga na Faisal yupo Yanga, ni Yanga ambayo kama misimu mitatu nyuma ambaye alifungiwa.
Ndio.
Leo tena wanakutana Yanga na Azam kwenye mechi ambayo inaenda kutoa taswira ya kwamba bingwa wa ligi kuu anaenda kuwa nani, na Mohamed Arajiga kapewa tena huo mzigo wa uamue. Ni mechi ambayo kama akichezesha vizuri anaenda kuiongeza CV yake kwenye ubora zaidi. Mechi ambayo kama ataharibu anaenda kuliharibu na daraja lake ambalo ameliweka pia. Ni mechi ambayo Mohamed Arajiga anachopaswa kufanya ni kuzitafsiri sheria 17 za mchezo wa soka bila kuangalia nani na nani anafanya kipi na kipi.
Ahmed Arajiga inabidi ya tafsiri sheria bila kuangalia nani na nani anafanya kipi. Kuna hili Bakari Kasim ambayo tumekuwa msimu wa dabi ya Kariakoo msimu uliopita ilileta waamuzi kutoka nje katika hizi mechi zote mbili za mwanzo. Zimebahatika kuleta waamuzi kutoka nje. Waamuzi kutoka nje wamekuwa wengi wakiwa appreciate kutokana na maamuzi ambao wanayafanya, watu hawana mashaka nayo. Mfano wanamzungumza alichokifanya mwamuzi aliichezesha mechi ya Young Africans na Simba kule visiwani Zanzibar katika fainali za Muungano Cup, Dickens Memis kutoka nchini Kenya, walimsifu kutokana na maamuzi yake ambayo aliyafanya.
Ndio.
Wakaja wakawasifu waamuzi waliochezesha dabi ya Kariakoo pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini wakamsifu Omar Atia ambaye alichezesha mechi ya dabi ya tarehe 25 ambayo ilikuwa inaamua bingwa wa ligi kuu. Mechi ya Dar es Salaam dabi ambayo inachezwa pale visiwani Zanzibar, huoni nayo kama ilikuwa ina vinasaba vya kuleta mwamuzi kutoka nje kuiamua, ili hali waamuzi wetu tumekuwa tukiwa na mashaka nao, haijalishi ni Ahmed Arajiga, haijalishi ni nani, tumekuwa na mashaka nao ndani kutokana na maamuzi ambayo wanayafanya.
Kwanza muda ambao tunachukua waamuzi kutoka nje, unajua inatukosi gharama kubwa sana katika kuwaleta, usafiri, malazi na kuwalipa pia.
Ndio.
Dar es Salaam Derby ni mechi ambayo tunaweza kusema ni nambari 2 au 3 kwa ubora baada ya Kariakoo Derby, hapo teka Mzizima Derby, na hizi kama zinashabiana ubora.
Ndio.
Kwa hiyo kutumia waamuzi walikuwa ndani, waamuzi wetu bora sio kitu kibaya. Ni tunawaandaa pia hata waamuzi wetu kwamba kama wanachezesha mechi kubwa za ndani ya ligi yao, hii itawafanya hata kafu pia waone kwamba kama wanachezesha mechi za kwao, kwa nini tushindwe kuwapa mechi kubwa katika michuano yetu? Nitakwambia mfano kwamba waamuzi ambao tunawalilia waje kutoka aidha Misri, Kenya au Morocco, hata Morocco kwenye ligi yao zinapotokea mechi kubwa huwa wanachukua waamuzi nao kutoka nje, hawaamini katika waamuzi wao. Kwa hiyo haimaanishi kwamba waamuzi kutoka nje kwamba hatofanya makosa, hapana. Anaweza akaja na akafanya makosa ya kibinadamu kama kawaida. Nadhani ili tuwajenge waamuzi wetu waweze kufika katika daraja bora, tuwape mechi zenye pressure kama hizi ili tuweze kupata kitu bora kilichokuwa chao. Leo utamkataa Arajiga asichezeshe mechi ya Dar es Salaam Derby. Kesho nani atakuja kuchezesha hii mechi ya Arajiga atakuwepo. Kwa lazima huyu Arajiga ambaye tupo naye lazima tumtunze, tumpe mechi kubwa zenye pressure ili kumjengea confidence kubwa, ili kesho apate nafasi ya kuchezesha mechi kubwa hata nje ya nchi.
Huyu ni Ahmed Arajiga, tuzofafanua swala zima, lakini kumekuwa na hila ambalo waamuzi wamekuwa wakifanya makosa, wanaadhibiwa, wanafungiwa, wanaondolewa kwenye orodha, wengine wanafungiwa mizunguko, wengine wanafungiwa miezi kadhaa. Kuna aliyefungiwa miezi 6 alichezesha mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo ilichezwa pale visiwani Zanzibar, ambayo ilitoka sare kama unakumbuka, mwenye mkoa akiwa katikati na baadhi ya waamuzi wengine ambao waliweza Kasim Mpanga na wengineo.
Ndio. Kina Kasim Mpanga.
Tuzungumze swala la makosa, wamekuwa wakifungia lakini wakirudi bado wanafanya yale yale ambayo waliwafungia. So lazima la hizi adhabu, kuna muda tulikaa tukazidiscuss hizi adhabu za masaa 72 ambazo huwa zinatoa, kuna muda huwa kama hazilindani au hazilingani. Sasa tukawa tunajiuliza hivi lengo la adhabu ambazo zinatolewa na kamati ya masaa 72 kwa waamuzi, lengo lake huwa ni nini? Na cha pili, kwa nini kama lengo la wanaporudi huwa wabadiliki kutokana na makosa?
Hili nilishawahi kulizungumza mara kadhaa, ni kwamba hata ukiwafungia waamuzi miaka 5 makosa yataendelea kufanyika tu. Kama ulikosea msingi huku chini, hauwezi kurekebisha juu. Kwa maana hawa waamuzi huwa wanakuwa na mitihani yao mpaka wanapanda daraja hadi kuchezesha ligi kuu.
Ndio.
Sasa unaona mwamuzi kabisa kwa makosa aliyofanya hastahili kuchezesha ligi kuu, lakini unakumbuka kwamba huyu mwamuzi alifuzu mitihani na majaribio yote katika ngazi za chini mpaka kufika hapa juu. Kwa unarudi kwa wakufunzi. Je, wakufunzi ambao wanawafundisha na kuwanoa hawa waamuzi walikiona hiki ambacho tunakiona sisi kwenye ligi kuu au waliwapitisha kwa maslahi yao binafsi? Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Nafikiri ili kutibu ugonjwa huu wa waamuzi, tuanze kudili nao toka wakiwa chini wanafundishwa. Kama tutakosea msingi, juu hakuwezi kuwa bora.
Kama tutakosea msingi, jua kuwezi kuwa bora. Kumekuwa na mfano, tunamtazama Hans Mabena ambaye amefungiwa juzi kati baada ya kuchezesha mechi yake ya Simba na alichezesha mechi yake ya Simba, alicheza mechi ya Simba na Pamba Jiji katika uwanja wa KMC Complex.
Ndio
Miongoni wanasema kwamba alishindwa kutafsiri sheria ya 17 ndani ya mchezo. Miongoni mwa kushindwa kutafsiri, alishindwa kuamua mkwaju wa penalti. The same kwenye Dar es Salaam derby iliyopita iliyochezeshwa Benjamin Mkapa, Prince Mpumelelo Dube alichezewa na kama sio Mendoza ni Fuentes kwenye mechi ambayo ilitakiwa kuwa penalti, lakini mwamuzi hakuiamua kuwa mkwaju wa penalti. Tunarudi, waamuzi wetu wamekuwa wengi, wamesema kuna makosa mengine ambayo mtu anayatazama anasema hawezi, ni la kawaida, labda mwamuzi ameshindwa yeye mwenyewe kulitafsiri, lakini kumekuwa na usemi kuwa huwa wana baadhi wengine wamefika mbali kwamba kuna ile kununua mechi, hasa hizi timu zinapokuwa zinacheza, au mtu tayari ana matokeo yake mkononi, au hizi kampuni za kubashiri nazo huenda zinachangia kwenye haya ambayo waamuzi wamekuwa wakiyafanya, wengi wakiyaita blunders kiwanjani. Unaona kabisa hili tukio mwamuzi ameliona, anashindwa kulingamua. Huenda je, tuseme kuna wanaonunua hizi mechi za ligi kuu, labda waamuzi wanaongwa kwa kutokana na baadhi ya maneno walio kuzungumza, lakini hakuna ushahidi ulio kuzungumza. Au tuseme hizi kampuni za kubashiri, labda mwamuzi kabashiri kitu chake binafsi, anataka kikliki uwanjani.
ishu ya waamuzi na kampuni za kubashiri ni jambo ambalo kama utakumbuka TFF wakati tunaelekea msimu huu ni kama walizitoa timu zetu kwenye makampuni ya kubashiri ili kuepuka match fixing na watu kwenda na matokeo yao uwanjani, ili kupunguza hilo wimbi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye issue ya waamuzi ni issue sensitive sana, ni issue ambayo unaenda kugusa mpira wetu moja kwa moja. Ni watu ambao wana maamuzi mapana sana kwenye kuendesha na kuupa maendeleo mpira wetu wa miguu. Nitakupa mfano, umemtolea mfano kwamba Hans Mabena. Huyu Hans Mabena ambaye unamuongelea kwamba alifanya branda hiyo, ni mwamuzi ambaye kipaji chake kulionekana kwenye mashindano ya vijana. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, nakumbuka ilikuwa Alliance School kule, ndio kule ambapo alionekana na uwezo, watu wakamchagua, wakampa imani, wakampa mafunzo mpaka kufika hapa. Ni tunarudi kule kule, kama hawa waamuzi tusipowajengea misingi imara, tusipoboresha maslahi yao, tutaendelea kuwalaumu kuwa wanatumika na wananunuliwa.
Tusipowajengea misingi imara, tukawawekea labda vitita havitoshi wanavyopewa waamuzi, huenda hiyo nayo ikawa ni changamoto nyingine kubwa kwa kwamba vitita ambavyo wanakabidhiwa kwenda kuicheza mechi. Nakumbuka niliwahi kuwepo, siwezi kumtaja mwamuzi, tunastiri aliwahi kusafirishwa na timu na tulisafiri naye kwenye gari, timu ndio imemsafirisha, hoteli imempa wao, kila kitu amempa wao. Kwa nini kiwanjani asije akaamua timu jirani ikashinda? Inawezekana.
Ni jambo ambalo lipo. Nilishawahi kumsikia mwandishi wa habari mmoja akisema kwamba kuna mwamuzi alipigiwa simu, bwana, mechi ipo Mwanza, lakini kuhusu malipo wewe fika kwanza, alafu baada ya mechi sisi tutakurudishia. Umeona hiyo scenario? Sasa mwamuzi anaanza anatokaje kwenda Mwanza?
Ehe.
Apakulalia wapi? Kwa timu inapokuja mwambia bwana, tutakuhudumia usafiri, utaenda kwa ndege, hoteli tutakupa, sisi tunataka favor uwanjani. Atashindwa kufanya, lazima atafanya favor kwa timu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho maana karudi pale pale, tuwajengee misingi imara, alafu tuboreshe maslahi yao. Nadhani inaweza tusiatokomeze kabisa, lakini tukapunguza haya makosa ya kibinadamu ambayo yanaonekana kwa Simba na Yanga tu, hatuyaone kwa timu za madaraja ya kati.
Kauli yako ya mwisho leo kuniambia kwamba makosa ya kibinadamu yakifanyika kwenye mechi za Simba na Yanga, yale ni makosa ya kibinadamu. Lakini yakifanyika kwa Mtibwa, ulisema kwa Mtibwa huku au wengine, kwa Simba na Yanga likifanyika kosa lile sio kosa la kibinadamu, lile mwamuzi kashindwa kutafsiri sheria 17. Ila zikifanyika kwenye hizi timu za madaraja ya kati, hilo hayo ni makosa ya kibinadamu. Sio kauli yako?
Na ukiangalia hata waamuzi wetu jinsi ambavyo wanazi approach game za Simba na Yanga na jinsi wanavyozi approach game za Namungo na Mtibwa au Namungo na KMC au Namungo na timu yoyote ile, unaona ni waamuzi wawili ambao wanakuwa ni kama watu wawili tofauti. Jinsi anavyoziendea mechi za Simba na Yanga, jinsi anavyoziendea mechi kati ya KMC na Namungo, mpaka unasema kwamba hizi ni timu ambazo zinashiriki ligi moja au ni timu ambazo zinatoka ligi tofauti. Hauoni ile accuracy ya waamuzi, usahihi kwenye maamuzi yao, hauoni yale mamlaka yao. Hata mwamuzi ambaye ameshushwa daraja, Sio kwamba alishindwa kutafsiri sheria 17, ila alipoteza mamlaka kwa mchezaji. Djigui Diarra anamfokea mwamuzi mpaka kujaribu kumsukuma, lakini mwamuzi anashindwa kuchukua hatua yoyote, anaamua kukaa bila kumuonya mpaka pale kamati ya saa 72 na kamati ya waamuzi inakuja inasema pale, mwamuzi una mamlaka ndani ya kiwanja, lakini umepoteza mamlaka yako kwa kuhofia hizi timu kubwa. Lakini kosa hilo hilo likitokea zidi akisukuma na mchezaji wa KMC, Mtibwa, Namungo, Pamba au Tanzania Prison, mwamuzi ana react haraka na kumuonya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona vinashangaza kama ligi ambayo ni namba 5 kwa ubora hapa barani Afrika.
Kasim, kwa ufupi tu, waamuzi wanaziogopa Simba na Yanga.
Ni kitu ambacho nadhani ni pressure ya mashabiki kwamba nikikosea hapa au nisipofanya hivyo kwamba nitashambuliwa zaidi.
Ila waamuzi hawaziogopi Simba na Yanga.
Pressure ambayo zinawapeleka. Yaani tukienda kwenye hoja moja kwa moja, pressure zinazotoka nje ya uwanja zinafanya waamuzi wafanye maamuzi ambayo yanakuwa na favor kwa Simba na Yanga.
Pressure zinazotoka kwa mashabiki ndio zinawafanya waamuzi wafanye maamuzi ambayo yanawafavor Simba na Yanga. Kosa akilifanya Simba hilo ni kosa, lakini akifanyiwa timu za madaraja ya kati kama Namungo hilo ni makosa ya kibinadamu, wala hata hutosikia linapigiwa kelele. Taarifa ndio kwa anayo kukujuza kwa dakika muda ni kidogo, niseme dakika chache. Saa 10 kamili pale visiwani Zanzibar, atakayesimama katikati kuwaongoza wengine, kuongoza seti nzima atakuwa ni Ahmed Arajiga ambaye amekuwa mwamuzi bora na ana beji ya FIFA na aliwahi kusimama kwenye baadhi ya michezo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Tutarajie kumuona, tutarajie kuona dakika 90 za aina gani pale visiwani Zanzibar. Unaruhusiwa kuandika uwanja wa comment huko wazi. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, lakini aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.